Wake balolo. Atawale Bwana, atawale Yesu, umwambie Masia, akutawale. Bwana, atawale Bwana, atawale Yesu, umwambie Masia, akutawale.
Atawale,
Amedura
atawale, atawale, Yahweh,
Atawale,
atawale,
Mwambie Yesu wangu
atawale, atawale,
Atawale atawale Yesu, mwambie Bwana atawale.
atawale, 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 umwambie Yesu atawale,
Atawale kundi lake, tawala watoto wako, mwambie Baba atawale.
atawale, haleluya, atawale, atawale,
Tawala.
atawale, atawale, umwambie Yesu wangu atawale.
Wadumu wa milele, utawala wako.
Tawala wako Bwana, wadumu wa tawala wako Bwana, wadumu wa.
Hallelujah, utawala wako.
Tawala wako, haleluya. Tawala wako, haleluya. Yahweh, tawala wako, wadumu wa.
Adumu hata milele. Tawala wako Bwana, Bwana, adumu hata milele.
Yesu ne papa yeye.
Hallelujah. Hey. Hey. Hallelujah.
Hallelujah.
Nenda wapi?
Hallelujah.
No, no,
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
no, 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 no.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Imani shimwe. Shalom, shalom. Kale kameza kalienda wapi?
Salama sana.
Bayumbe, bayumbe ba mitema muwele chichongolo talema.
Mayumbe wa mitema muwe
Bayumbe, bayumbe. Bayumbe, bayumbe ba mitema muwele chichongolo chalema. Bayumbe,
mayumbe mayumbe wandogo
tata iye muwele chichongolo chalema.
waya bibi
Bipanga, bipanga bitole nabyo bikule makolo aji. Bipanga, bipanga e
mipanga mipanga mitone nabyo. Haleluya, haleluya.
machimu, machimu matole namo makesele bunyama.
Machimu machimu matone nama. Haleluya.
Machimu, tata machimu matole namo makesele bunyama.
Machimu machimu matone nama. Haleluya, haleluya.
Machimu, machimu matole namo makesele bunyama alika.
Machimu oh
Machimu,
machimu machimu
tata machimu matole namo makesele bunyama. Hallelujah. Machimu e, machimu matole namo makesele bunyama walika.
machimu oh no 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 haleluya.
Machimu e, machimu bechu bayumbe.
Machimu machimu matone nama.
Haleluya. Makesele bunyama.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Mchungaji Makeche, omba Mungu.
Tunasema asante kwa sababu uko hapa Mungu uliyeumba mambo yote, dunia na vyote vinavyoijaza dunia, ulisema ni mali yako, nasi tumeijaza dunia kwa mfano wako, ee Bwana.
Amen. Haleluya.
Ulisema wewe ni roho na ukaweka miili yetu kuwa hekalu lako, na maana unatumika na wanadamu. Uko hapa pamoja nasi. Tukiona mwanadamu tunaona Mungu mzima. Sema nasi ee Bwana, ni katika jina la Yesu, kila mmoja aseme amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Wasionijua naitwa Yohana Alimasi. Amen.
Amen.
Hilo ndilo jina langu, Yohana Alimasi, ni kiongozi wa wana wa manabii, nikitumika na mama Etando Bichundo pale akiwa makamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeandaa ibada la shukurani la kumsifu Mungu makuu anayotutendea. Na ni kweli nimefurahishwa sana na kusikia shuhuda za watu na kusema kumbe Mungu iko anatenda makuu.
Ibande bane bane.
Abe changi wemanga. Mungu anapendezwa na mtu anayeshukuru.
Escondida. Naye. Twaya.
Hilo ndilo ibada njema, hilo ndilo ibada kuu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada linalompendeza Mungu ni kushukuru.
Asante. Mungu akubariki mama.
Ndio maana Biblia nasema shukuruni kwa kila jambo.
Bye.
Haleluya. Kwa hiyo sitaenda mbali sana, nichukue tu dakika chache kukuambia habari fupi ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndilo somo letu tu, kushukuru makuu ya Mungu aliyoyatenda. Amen.
Asante.
Ubembe, nadhani mimi nilikuwa sijazaliwa kipindi kile, lakini katika historia ya Wabembe wanavyotuambia, pamoja na kukaa chini na wazee wetu wa uamusho kama vile mzee Mada Kipale, siku moja alitushuhudia hivi.
Nigawe. No
Kwa hiyo somo letu kuyashuhudia makuu ya Mungu anayoyatenda kwetu. Amen. Kwa hiyo alitushuhudia hivi kwamba mwaka wa sijui ulikuwa mwaka wa 1960 ile nadhani kwamba kuna mti wabile ate alo alakabiso alo ina ilikuwa mwaka gani mzee?
tayari.
Nisikuje kudanganya watu hapa. Mwaka wa 61.
Nafasi wanamke
Haleluya. Kwamba kuna mti ambao ulicheza. Mti ulicheza. Wewe ulishawahi kuona? Kwa wanatushuhudia makuu ya Mungu walioyaona,
abi
ambayo si ya kudanganya, ambayo yako sahihi.
abi
Mti huo ulicheza, lakini pia ulikuwa ni mti ambao umekauka sana.
bino biete bino ono ma
Na alafu cha kushangaza, mti ule ukaotwa tena na nini? Na majani mabichi. Hivi abe changi hivi. Ate akoma aita amena maluba. Akitoke mbele hivi. Inaimba sema ngolo kumbe vile vitu vya kweli vya lweta. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 124. Tuone watu hawa waliimba wimbo gani, ama mtu huyu aliimba wimbo gani katika kushukuru na katika kuyaona matendo ya Mungu, jinsi Mungu alivyowatendea wana wa Israeli.
ona maana ngamasika ya yayo we kwana mtambo nebo sikana bwana
Wimbo huu uliimbwa kwa namna gani? Napendaga jinsi mchungaji Makecha anasomaka, kwa sababu nilishawahi kusikia sehemu moja, sipendi kupataja angavi la Afrika itakana lungelo TV ama some pande byangine sana. Haleluya. Kwa hiyo tusomee Zaburi ya 124 mstari wa kwanza mpaka 8. Utaenda taratibu.
maana kidogo kidogo niongee ngoja nao kidogo
Tuone shukurani hizi ambazo zilikuwa shukurani za ukombozi.
100 na ngapi?
24
ene yane.
Sura ya ngapi?
ya kwanza mpaka 8.
Zaburi ya 124 inaanza ule mstari wa kwanza.
Nimeona bale mic hapo.
Maandiko matakatifu yanasema, Maandiko matakatifu yanasema, kama sio wewe Bwana pamoja nasi, Israeli asema sasa,
Ndio. Ndio.
kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Aseme kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi.
wanadamu walipotushambulia, papo hapo pangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu.
Ndio.
Mstari wa 4. Papo hapo maji ya Yangalitushangalisha, mto ungelitutupa juu ya roho zetu.
Ndiyo.
Mstari wa 5. Hapo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji ya mafurikayo.
Ndiyo.
Mstari wa 6. Na lihimidiwe jina la Bwana asiyetutoa kuwa mawindo ya maneno yao.
Ndiyo.
Mstari wa 7. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa uwindaji. Sorry, katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Sio ibinira.
Mstari wa 8 na ndio wa mwisho.
Tuwikibina.
Msaada wetu yu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Ndiyo. Na nchi. Amen.
Amen. Naona ndio mstari wa 8.
Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wana wa Israeli wanamsifu Mungu kwa kumwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme, ikiwa si wewe Bwana, kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aliwalinda hili taifa la wana wa Israeli wakati walipotoka kwenye nchi ya utumwa ya Misri na walipovuka katika mto mkubwa ambao mto huu ulikuwa ni mrefu tena mpana zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Daudi anatuambia hizi sifa na hizi shukurani za wana wa Israeli walizozitoa mbele za Mungu. Amechangiwe manga. Aseme kama si wewe Bwana, miili yetu ingelikuwa wapi?
Maana vino vyose
Haleluya. Mimi nilishuhudia sasa tulipata ajali, mmoja akakufa, sisi tukapona. Kama si Bwana, sisi tungelikuwa wapi? Tungelikuwa mauti. Haleluya. Kama si Bwana, wewe uliyeshuhudia tumbo kuuma, leo kwa sasa ungelikuwa uko wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanasema kama si wewe Bwana, huenda sisi tungelikuwa tayari tumekuwa, miili yetu imekuwa nyama za porini, kwa sababu ilikuwa ni pori, ulikuwa ni mlima mkubwa tena mrefu ambao walikuwa wanaupanda. Amechangiwe manga. Haleluya. Lakini Mungu anawalinda. Historia fupi niliyo nayo inasema kwamba Mungu aliwawekea ulinzi. Hata mawingu yalikuwa yanatembea kwa kuwalinda wana wa Israeli kutoka katika mji wa utumwa kule Misri. Mawingu iliwafunika ili wasizuhurike na watu wabaya.
Mungu wetu mfalme, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu mwenye mamlaka.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Aseme maadui yalipotuwinda ukatuficha.
Mambo tangu siku ya pili hiyo tulitoka nyumbani,
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ona hizi sifa,
tumefanya siku 3 hapa Bwana,
wanamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana aliwatendea.
umetulinda na muda sasa Bwana
Aseme katika mstari wa 4, papo hapo maji
nenda sasa manyumbani. Acha Bwana kama yote tumeacha mikononi mwako, tunataka turudi Bwana,
yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Amechangiwa.
tumefunga mahewa mbaya na ajali
Mto kama ukijaa na wewe ulikuwa unapita kwenye daraja, utapona.
katika jina la Yesu Kristo.
Amechangiwa.
Lakini wanasema wakati mto ulipotamani kutumeza, wewe Bwana ulionekana katikati yetu. Kama si Bwana, je, wangelipona? Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anamwambia Musa aseme, wewe piga fimbo tu juu ya bahari na bahari hiyo itagawanyika mara mbili na utapata njia ya kuwavusha watu wangu. Ona makuu ya Mungu yalivyo. Bwana asifiwe. Sasa kama haya makuu ya Mungu yako hivi, kwa nini tusimshukuru Mungu? Kama mwaka 2025 ndoa yako iliingia misukosuko, magomvi kila leo, lakini kwa sasa umekuwa na amani na ndoa yako, kwa nini usimshukuru Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Haleluya.
Unajua wangapi wanalia kupata watoto? Wako watu wengi, lakini hapa tumesikia shuhuda, mimi naeneza 11, mimi naeneza 8, mimi naeneza 7. Kama si Bwana ungelipata hao watoto? Kama si Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wana wa Israeli wanasema kama si Bwana maji yangelitumeza. Abechangiwe. Ona makuu ya Mungu, maji yangeliwameza, na ni kweli ingeliwameza. Na kama si Bwana, wanasema na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwenye mawindo kwa meno yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamshukuru Mungu sasa, wanasema seme ahimidiwe Bwana Mungu ambaye aliona vema atutoe kwenye meno ya maadui, aliyeona vema atutoe kwenye meno ya dubu. Dubu mnyama mkali ambaye alitaka kumuuma Daudi, lakini Mungu akamsaidia Daudi. Daudi akapambana na ule dubu, ule mnyama mkali, Daudi akashinda. Awe changi. Daudi katika kutembea anakumbana na simba ambaye ni mnyama mkali. Kama si Bwana, simba ingelifanya nini? Ingelimuuma na angalikufa, na historia ya Daudi ingelifanya nini? Ingeliishi. Awe changi mama. Sio Daudi tu, Samsoni naye hivyo hivyo anakutana na kinyama kikali kisimba njiani. Samsoni aseme mimi nitafanyaje? Awe changi manga. Anapambana na simba mkali, Samsoni anaua nini? Simba. Kama si Bwana, Samsoni angelifanya nini? Angelikufa. Muone makuu ya Mungu. Kuna watu wanashindwa kutafakari makuu ya Mungu. Abechangiwe. Sasa mimi ninavyo yatafakari makuu aliyoyatenda kwa wana wa Israeli, wewe jinsi unavyonitazama uyatafakari makuu ya Mungu anayokutendea wewe. Abechangiwe. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi siwalengi tena Israel, ninalenga taifa hii la Wakongomani leo, ninalenga taifa hii la Kibembe linalolizunguka, ninalenga taifa hii la kila lugha tulizo nazo hapa mnaonizunguka, kwamba kama si Bwana wewe ungelifika Marekani. Wengine waliua watoto kule, wengine walichoma wake zao visu. Mimi nilishuhudia kwa sababu nilikuwa sungusungu mwile kambi. Hiyo kesi tuliipokea. Mwanaume anamchoma mke wake kisu ili tu apate protection ya kuja nchi ya tatu. Wewe ulichomwa hiyo kisu? Haleluya. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi anasema, anaambia yule Mfilisti aseme, wewe umekuja kwangu kwa upanga, wewe umekuja kwangu kwa mikuki, lakini mimi nitakuja kwako kwa neno la Mungu, nami nitakuua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema alipotupa lile jiwe la kwanza, Yule Mfilisti akafanya nini? Akaanguka na akafa. Kama si Bwana, unafikiri Daudi angelifanya kitu pale? Makuu ya Mungu. Sasa wewe bado uko unategewa milambo, unaivuka Masisi, eh? Haikupati. Unajua ni kwa nini? Mungu bado anaweka ulinzi juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu bado anaweka ulinzi juu ya watoto wako. Marekani si watoto wako wanaibiwa? Je, wakwako walishaibiwa? Kama si Bwana, unafikiri wakwako wangelikuwepo? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, tuwe tunayafakari makuu ya Mungu. Amen. Huyu mama alitoa ushuhuda wa mtoto wake. Unafikiri kama si Bwana kijana wake angelikuwa kingali kwa hizo ajali ambazo alizipata? Hapana. Mungu anaweka ulinzi. Haleluya.
Amen.
Tusome Zaburi, mstari mrefu sana, 23:1-6.
23:1-6 Zaburi tunasoma. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu chochote.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza.
kando ya maji
Oh. Aseme kando ya maji ya utulivu huniongoza.
huihuisha nafsi yangu
Bwana hunihuisha nafsi yangu
katika njia za haki jina lake.
katika njia za haki.
Naam, nijapopita katika bonde,
Nijapopita katika bonde la nini? La uvuli wa mauti. Sikiliza hapo, rudilia tena.
nijapopita katika bonde,
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini Daudi alijisifu hivyo? Kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Abachangi. Kwa nini? Kuna kitu anajivunia hapo. Abachangi. Malizia sasa, kwa nini?
kwa maana gongo yake na fimbo yake huniongoza.
Somaji Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wewe leo ujapopita katika vita vya shetani, vita vya kutetwa, eh? Kuna watu wengine wako hapa lakini wanatamani mchungaji Makechi aanguke, eh? Aanguke. Na chino suku bayumbe bamanga bashile na angetotende mitombo angatotende babolokwa, eh? Wasisikie tu mwombaji fulani anafanya kosa. Vyote wapi? Ku TikTok. Vyote wapi? Ku Facebook, ku Instagram. Waombaji kwa waombaji. Huyo ni Mkristo ndani ya kanisa anayefanya mambo ya hovyo. Waombaji kuliko waangalie Biblia, wao wako ku TikTok. Iko anashinda ku TikTok, kuma Instagram kule, kuma Facebook, iko anaangalia vitu vya ovyo ovyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Amen, amen. Aseme kama si Bwana, kama si Bwana, wewe ungelikuwa wapi? Abechangiwe. Daudi anasema, aseme nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, wewe unanilinda, wewe ni gongo langu. Hata kama nitajaribiwa, lakini wewe unanilinda. Abechangiwe. Hata kama nitalazwa kiasi cha namna gani, hata kama damu yangu itakauka, hata kama maji ya mwili wangu yataisha, hata kama nitakonda nibaki mifupa, lakini mimi sitakuacha. Abechangiwe. Ibikyo wankeleshi tu mimi. Lakini Ukristo wa leo wengi unaenda kuwakuta wako magrupe ya waganga, wa online wa Tanzania. Huyo ni nani? Ni mchungaji. Iko ndani ya kanisa, ni mchungaji. Huyo ni nani? Ni nabii. Lakini iko magrupe ya waganga wa kienyeji wa online. Iko na odi madawa kutoka Afrika kuja Marekani. Uliza Mungu anayemuomba ni wa nini? Tumuchimbile chali ikyolo anu hivi. Twakyolo na ono wakecha madawa. Muyobi begi. Yinamisha mwana. Mwana alwala nose. Anga ele tengo. Opikela ndoko ya Afrika. Mutawo nondelo lya nganga. Mangu anangetela imwito. Bwana atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie sana. Haleluya. Tumalizie na kitabu cha utaenda soma nyumbani kitabu cha Zaburi 107, lakini tumalizie Luka kwenye Agano Jipya nayo tusikie anasema nini. Luka 1:66. Lakini pia unaweza ukajisomea nyumbani Zaburi 33:1.
Luka 1 ngapi?
66.
Luka 1:66.
66.
Mstari wa kwanza unasema hivi: na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu, akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli,
Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli.
kwa kuwa amewajia watu wake kuwakomboa.
Kwa kuwa amewajia watu wake kuwakomboa. Tumpigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aseme atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa sababu Bwana Mungu amewajia kwa ajili ya kuwakomboa. Amechangiwa. Mungu amekuja kukukomboa utoke katika dhambi ya kutetana. Bayumbe bachukambana ajabu. Ajabu bino bacho toshia kibino aikate toshike wa uwa bino. Amen. Kutetwa tu. Sasa unamkuta naye kuteta ni mtu wa kwanza kujazwa. Hiyo ndo shida. Bwana Yesu aturumie sana. Baombaji ni lazima tuokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tujue kwamba tumempata mkombozi na tulimpata mkombozi. Wewe umempata mkombozi wa maisha yako, wa kukomboa. Haleluya. Hata kama wanapokuinda kwenye mitego ya aina gani, uko na mkombozi anayekukomboa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kama unaumwa, hata kama unapita kwenye mitego mingapi, lakini ujue ya kwamba uko na mkombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Ushuhuda ziko nyingi sana ambazo Bwana alitutendea, lakini nataka nikwambie ni lazima uwe unayashuhudia makuu ya Mungu aliyokutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda sifa, kushukuru, kushukuru kwa yale ambayo alikutendea. Mzee Mada Kipale alituambia seme Mungu kwenye mkutano uliopita wetu ambao tulikuwa nao pale Iowa, akasema Mungu aliniambia hivi, tuambie watu wasio wanatoa $1. Amen. Silikwambia na mtu mwenyewe alionyeshwa. Hivi kwa mzee Mada anaweza sema uongo? Aseme tuambie watu wasiwe wanamtolea Mungu $1. Na hii ni kweli, tuendelee kupigilia misumari hapa. Wewe unasimama kushukuru makuu ya Mungu aliyokutendea, unakuja na $1. Na huku Mungu ameshakataa Watu wasio wanatoa dolari 1. Awe changi mama. Amen. Ndio maana unakutana aliyetaka aje akwambie siri tena anaiweka moyoni, hata kuambia tena, kwa sababu haufanyi mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Awe changi wemanga. Tuwe tunayafakari matendo ya Mungu. Tusimame tuombe. Nataka niombe na wewe. Nataka niombe na wewe. Mwimbaji mmoja atupatie wimbo wa wokovu wa namba 33. Huu wimbo naupenda sana. Ufurahi moyo wangu. Nyingi umepa kweli sikiti imekwi Yesu ni wangu. Na 133. Sikitiko iwish Yesu ni wangu. Samahani kidogo, samahani kidogo, samahani. Kwa nini niseme tusimame tuombe? Nataka umkumbushe Mungu aliyokutendea. Amena. Angalau ushukuru hata kwa maombi. Haleluya. Mwaka wote uliisha. Unajua zipo kanisa zingine ukiingia hautaomba. Hawakupi hata nafasi ya kuomba. Si ndio? Hata kuomba haupewi. Lakini uko pale kusikia kwaya, uko pale mwende mtoe sadaka, uko pale usikie neno la Mungu. Lakini kuomba utasikia ni wawili tu. Si ndio jamani? Lakini tunataka wewe sasa huu muda uyatafakari matendo ya Mungu aliyoyatenda mwaka 2025 juu yako, umwambie Mungu asante Yesu. Amena. Tumwambie asante Yesu kwa kutulinda. Asante Yesu kwa kutulinda. Tumepitia vingi. Asante Yesu kwa kutulinda. Haleluya.
Amena.
Twende na kawimbo.
Ameponya.
Ameponya roho yangu Yesu ni mponyi mwema, na kwa Roho Takatifu anabatiza watu wake, na kwa Roho Takatifu anabatiza watu wake. Jina langu ni mbinguni, Yesu ameliandika. Haleluya. Mimi mali ya Mwokozi hata milele na milele. Oh! Mimi mali ya Mwokozi Yesu. Nifanye kuwa mali yako Bwana Yesu, mimi. Haleluya. Nifanye kuwa mali yako Bwana. Haleluya. Ya Mwokozi hata milele na milele. Haleluya. Na moyo wangu sasa nina imba Mungu Baba. Ni furaha kubwa sana, nina rafiki kila saa. Yesu. Ni furaha Niliokolewa dhambi, nisitende ovu tena. Haleluya. Kwani Yesu aokoa kila wakati na dakika. Kwani Yesu aokoa kila wakati na dakika. Nyimbo za kusifu Mungu zinajaa mbingu zote. Moyo wangu unaji amina Mungu asifiwe. Amen. Moyo wangu unaji amina Mungu asifiwe. Tafakari makuu ya Mungu. Mungu wetu ajabu, Mungu wetu wa kweli, mengi uliyatenda kuanzia utoto wangu, mengi uliyatenda kuanzia miaka hii niliyo nayo, mengi unayatenda juu ya nyumba yangu. Haleluya! Mengi unayatenda juu ya mke wangu. Haleluya! Mengi unayatenda juu ya watoto wangu. Haleluya! Mengi unayatenda juu ya wazazi wangu. Mengi unayatenda juu ya familia yangu. Mengi unayatenda juu ya kazi yako Papa. Mengi unayatenda juu ya kundi lako hili la wana wa manabii uliotupa. Mengi unayatenda juu ya kanisa lako. Yesu, acha tulisifu jina lako tunapoyakumbuka matendo makubwa unaoyatenda juu ya maisha yetu. Ajali ngapi tumezipitia, lakini wewe unatulinda Yesu. Watu wabaya wanapotuwinda, wewe unatulinda Yesu. Oh, haleluya! Mangapi tunaoyapitia Jehova. Wachawi wanapotuwinda, wewe unatutetelea Baba. Watu wabaya wanapotamani kutumaliza, wewe unatushindia Bwana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Pokea sifa zetu za midomo yetu Jehova. Taifa lako tumekuja mbele zako Bwana kuliabudu jina lako. Haleluya. Wewe unalinda maisha yetu. Wewe umelinda maisha yangu. Maisha yangu yalipokuwa hatarini, wewe Bwana ulikwenda kuyatoa kule kwenye hatari. Shetani anapotamani kunimeza, wewe Bwana tena unanirudisha. Acha nilisifu jina la Yesu. Acha nilisifu jina lako. Nakumbuka matendo makubwa kwa ajili yangu. Nakumbuka matendo makubwa kwa ajili ya watoto wangu. Nakumbuka matendo makubwa kwa ajili ya familia nzima. Nakumbuka matendo makubwa kwa ajili ya marafiki zangu. Oh Yesu wangu. Haleluya. Uko Mungu wewe Bwana. Uko Mungu wewe Yesu. Haleluya. Haleluya. Mke wangu anapobeba mimba anajifungua kwa amani. Yote ni matendo makubwa unayotutendea Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Yule mama alipolia kubeba mimba ulimpa mimba. Acha tukushukuru Bwana.
Yule tasa alipohitaji kupata mimba, wewe ulimpatia mimba, wewe ulimpatia mtoto. Yesu, asante Bwana, asante Jehova, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante, asante Yesu. Kongo nchi yetu tunaililia tunapoikumbuka Kongo, Kongo nchi yetu tunaililia tunapoikumbuka Kongo nchi yetu tunaililia tunapoikumbuka. Aye, nchi yetu. Ndani ya mito ya Marekani ndipo tunapoishi. Ya mito ya Marekani ndipo tunapoishi. Ndani ya mito ya Marekani ndipo tunapoishi. Haleluya. Ndani ya mito ya Marekani ndipo tunapoishi. Tata Kongo, nchi yetu, tunaililia tunapoikumbuka Kongo. Ah! Nchi yangu Bwana. Oh. Kweli kilio chetu ukisikie Bwana. Oh, oh, oh. Tata kilio chetu ukisikie Bwana. Lazima tuseme neno moja kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kusema asante na shukrani kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Tuliposikia inatekwa, Bwana, tuliumia. Tuliposikia vijana wanachinjwa, vijana wanaangamia, Bwana, kila leo tunalilia nchi yetu. Utupanguze machozi Bwana, hata nchi yetu iwe na amani. Tunaiombea Kongo iwe na amani, Kongo iwe na amani. Yesu, tembelea nchi ya Kongo Bwana, ondoa wavamizi wote wanaoingia katika nchi ile. Ondoa Kongo kwenye mikono ya wanyang'anyi Bwana, ondoa Kongo kwenye mikono ya wanyang'anyi Papa. Yesu wetu wa ajabu, Yesu wetu muweza, tembelea nchi yetu, tembelea nchi ya Baraka Bwana, ipe amani. Tembelea nchi ya Uvira Yesu, leta amani kwenye nchi ile. Tembelea Goma, leta amani. Tembelea Bukavu, leta amani Bwana. Kongo nzima unaijua Papa, tunaiombea iwe na amani nchi yetu. Tunaililia wakati tunapokumbuka nchi ya asali, wakati tunapokumbuka kwamba ndiko tulikozaliwa, vitovu vyetu vimekuwa katika nchi ile, viliangukia kwenye nchi ya Kongo. Yesu, tunaiombea nchi yetu iwe na amani, iwe na amani, iwe na amani. Wewe ni Bwana wa amani, tenda makuu na maajabu Yesu katika nchi yetu ya Kongo, uiletee amani, maana wewe ni Bwana wa amani. Kila leo tunaililia, kila leo tunatoa machozi kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo Yesu. Oh, haleluya!
Tunaiombea iwe na amani Papa. Tembelea uongozi wote ambao uko katika nchi ile ya Kongo Yesu. Leta amani Bwana. Asante. Na jeshi la mbinguni tunangoja, tunangoja kweli na jeshi la mbinguni tunangoja, tunangoja na lile jeshi la mbinguni tunangoja, tunangoja na jeshi la mbinguni tunangoja, twangojea hiyo ahadi yako. Twangojea Bwana hiyo ahadi yako. Haleluya, twangojea hiyo ahadi yako. Tata, twangojea hiyo ahadi yako. Huenda kuna kitu uko najihisi kimepunguka katika huduma, karama zimepunguka ndani yetu. Huenda unahisi kuna kitu kimepunguka. Msihi Mungu akurudishie. Msihi Mungu, mwambie nilikuwa mwota ndoto lakini sioti tena. Ambia Mungu akurudishie kilichoibiwa. Baba wa mbinguni, tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako Bwana. Tumepoteza vitu vingi katika huduma yako, tumepoteza, tumekuwa wazembe wa kuomba tukilala, tumekuwa wazembe wa kuomba. Yesu wa mbinguni, wengine walikuwa na karama lakini zimepotea. Wengine wamepoteza sauti ya uimbaji. Haleluya. Wengine wamepoteza kufundisha, walikuwa walimu wazuri. Baba wa mbinguni, ni nafasi ya kuturejeshea Bwana kila ambacho kimepotea ndani yetu, kila ambacho shetani ametuibia. Baba wa mbinguni, hata kwenye mkutano huu kirudie, kirudie. Tulikuwa watafsiri wazuri wa ndoto, lakini hatutafsiri tena kwa sababu shetani ameiba. Bwana, tunaomba uturejeshee, tunaomba uturejeshee. Wanaosema kwa lugha leo wanaanza sema lugha zilizo tofauti na za mbinguni. Baba wa mbinguni, kwa sababu wamepoteza, tunahitaji uturejeshee lugha za mbinguni, huduma za mbinguni, kazi ya mbinguni kwa kila mmoja. Haleluya! Ulisema yeyote aliyefika hapa atapokea. Yesu wetu, acha kila mmoja ajisikie kwamba amepokea, ajisikie kile kilichokuwa kimeibiwa kimerudishwa. Asante Yesu, uturudishie karama zetu. Tulikuwa wapigaji wa ngoma wazuri, lakini imepotea. Rudisha karama ya huyu kijana, rudisha karama ya huyu binti. Huyu binti akipiga makofi, Bwana, na mbingu zinafunguka, lakini yameibiwa. Rudisha Bwana. Huyu binti akiimba, mbingu zinafunguka, lakini sauti imeibiwa. Haleluya, haleluya. Wengine walikuwa na macho ya kuona, lakini hawaoni tena. Wameibiwa karama ya ufunuo, wameibiwa karama ya utambuzi. Baba wa mbinguni, rudisha, rudisha. Tumekuwa na kiburi ndani yetu, tumekuwa na majivuno ndani yetu, ndiyo maana shetani ametunyang'anya.
Baba wa mbinguni, tusaidie, uturudishie yale tuliyoyapoteza ndani ya kazi yako. Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Niombe Mchungaji Madaki amalizie kwa maombi.
Tunakushukuru
Asante Yesu, asante Bwana,
uliyekuwepo mwanzo, Na ni wewe uko leo, na ni wewe utakayekuwa milele na milele.
asante Yesu.
Bwana, twanyenyekea, tuko chini ya uvuli wa mkono wako, tukirudisha sifa zote na matendo makuu yasiyoweza kuhesabika unayotufanyia Bwana. Ni mengi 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 yasiyohesabika, lakini Bwana, katika yale tunarudisha asante kwako, kila jambo kupitia utukufu wa Yesu. Amen.
Na Mungu alibariki neno lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uhuru wa Yesu jameni. Ndio, tunashukuru. Nataka niseme kwamba wahenga walisema.